Nikishakutaja Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu na Mheshimiwa Latifa Hassan Chande Kigwalilo kule Msekwa atafuatiwa. Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia hoja hii ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, kazi ambayo wanafanya Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Hasunga na manaibu waziri ndugu Bashe na ndugu Omari ni kazi kubwa sana na wanastahili pongezi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, nitakwenda moja kwa moja kwa mambo ambayo nataka kuyazungumzia. La kwanza ni zao la mkonge. Kwanza ningependa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ziara yake ambayo alikuja mkoa wa Tanga hivi karibuni, naamini kabisa italeta mafanikio makubwa sana kwenye zao la mkonge. Zao la mkonge ni zao ambalo sisi Wanatanga tulikuwa tunalitegemea sana na kiuchumi na hata nchi kiuchumi. Na zao la mkonge bei ambayo ipo kwenye soko la dunia ni kubwa sana. Sasa ufufuaji wa zao hili au ujio wa Waziri Mkuu kwa kweli umetuona kwamba huenda zao hili likaanza kufufuka tena, kwa sababu kamati ambayo ameiunda pamoja na kamati ambayo ameiunda Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda kwenye kitivo chetu cha Mlingano ambacho kinapanda mbegu mbalimbali. Sasa sisi pale Muheza tuna mashamba ambayo Mheshimiwa Rais alifuta hati karibu mashamba 6 ambayo yalikuwa yanalimwa mkonge. Sasa mashamba yale Mheshimiwa Rais aliamuru tuwape wakulima wana Muheza ambao wako pale. Zoezi la kuwagaia linakaribia kumalizika, lakini tulikuwa tunaomba kwamba Mheshimiwa Spika, waziri aweze kuamuru kituo cha Mlingano ambacho kinazalisha mbegu, na Waziri Mkuu alikwenda pale na akaambiwa mbegu ambazo ni za kisasa za kuweza kuzalisha mkonge zipo, zimeanza kuzalishwa, ili zizalishwe kwa wingi na zile mbegu basi tuweze kuwapa wale wakulima ambao tumewagaia yale mashamba tuwape bure. Nafikiri ombi hili likiweza kukubalika kwa njia moja au nyingine, tunaweza kusaidia sana ufufuaji wa zao la mkonge. Mheshimiwa Spika, swala la pili ambalo nataka kuongelea ni swala la zao la chai. Sisi kule Muheza tunalima chai kwenye milima ya Amani na tunalima kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kama nilivyozungumza kwenye bajeti iliyopita, swala la mnada ambao hawa wakulima wa chai, kampuni ya UTCO inatoa chai Muheza inapeleka Mombasa. Sasa swala hili kwa kweli ni kero kubwa. Nakumbuka kabisa naibu waziri Bashe tulifanya kikao na ukaamuru kwamba tutaanza kuweka mnada wa chai hapa hapa badala ya kupeleka Mombasa. Nilikuwa naangalia takwimu hapa ambazo zinaonekana kwamba Kenya wanalima chai nyingi kuliko sisi. Sasa ile chai ambayo ndio tunaipeleka Kenya kwenye mnada, si ajabu ndio ambayo imejumlishwa na inaonekana kwamba zao la chai Kenya ni kubwa kuliko la kwetu. Kwa hiyo swala la mnada, kuwekwa mnada hapa nchini ni swala la muhimu sana, na naomba waziri uliangalie. Na swala la mwisho ambalo nataka kuongelea ni swala la viungo. Sisi tunalima viungo mbalimbali, iliki, mdalasini, karafuu, pilipili manga kwa wingi sana. Hivi karibuni tumepata bahati ya kufunguliwa kiwanda pale, na kile kianza kimeanza kufanya kazi, na tunategemea Waziri Mkuu uje kumalizia ziara yako kwa kukifungua, na kile kiwanda kimeanza kusafirisha baadhi ya viungo iliki, karafuu kwenda nje. Lakini ombi ambalo tunaliomba ni tuletewe wataalamu ili waweze kuangalia wakulima wa viungo watalimaje kwa kilimo cha kisasa ili tuweze kuzalisha kwa wingi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu.